Wakati ambapo unapata taarifa kutoka mashinani zikiwa ni taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, na kumbuka kwamba unaweza kuboresha mawasiliano kati yetu pamoja nawe katika kutuma ujumbe ili kwamba tuweze kujua unatutazama kutoka wapi na maoni yako kuhusu taarifa zenye ambazo tunaenda kuzirusha hivi sasa. Lakini kwanza hebu na tupate yaliyomo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Mama yangu alikuwa na nywele ya white, ya hii ya white. Lakini huyo ni mama mdogo sana. Ako na nywele ya black, white mtu mdogo sana. Tena ni mdogo.
Mwili wa mzee wa miaka 81 wapotea kwenye chumba cha maiti Embu katika hali ya kutatanisha. Baraza la magavana la waomba wote waliofanya kazi na kaunti kusubiri kwa muda ili kupata malipo. Na kwenye maisha vitongojini tunaangazia elimu katika maeneo ya vitongoji duni.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the City Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Ni kwamba tuweze kukupasha yanayojiri katika kaunti mbalimbali. Jina langu ni LAMECH AUNGO. Familia moja kijiji cha Kathera, Embu Mashariki imejipata katika njia panda baada ya mwili wa bibi yao mwenye umri wa miaka 81 kukosekana. Ian Ketani ametuandalia taarifa hii.
Ni tukio lililoshangaza familia hiyo baada ya kufika kwenye makafani hayo tayari kuchukua mwili wa mpendwa wao kwa mazishi, ila walipigwa na butwaa, kwani mwili waliopewa ni mwanamke mwenye umri wa makamo ikilinganishwa na bibi yao aliyekuwa mzee wa miaka 81.
Hiyo mwili tuliendea asubuhi huko. Hiyo mama hakuwa mama wetu. Mtu mama wetu, mama yangu alikuwa na nywele ya white, ya hii ya white. Lakini huyo ni mama mdogo sana. Ako na nywele ya black, white mtu mdogo sana. Tena ni mdogo.
Kulingana na mwanawe bibi huyo Linus Njagi, wafanyikazi kwenye makafani hayo waliashiria kwamba kuna uwezekano mwili wa mpendwa wao ulichukuliwa na familia tofauti kutoka kijiji cha Rugusa, akielezea kuwa watu wa familia yao walikuwa wamewasili kutoka maeneo tofauti kwa mazishi hayo na sasa wamo kwenye njia panda wakikosa la kufanya.
Leo ilikuwa siku ya mazishi ya mamangu, na kitu imetushangaza sana ni wakati tulienda mochari tukakuta kule tunaendea mamangu huko mochari si yeye, tukashangaa sana. Watu wamengojea kanisani, wamengojea nyumbani, pia ile magari tulikuwa tumekodishwa ingali iko huko, ingine tuko nayo huku, tunashindwa namna gani sasa? Hatujui process ya kutoka hapo juu tumeambiwa ikuje iwekwe irudishwe tena hapa police station, sijui atatuambia namna gani.
Naibu County Commissioner Embu Mashariki Jane Oringe alisema kwamba tukio hilo limeripotiwa kwenye kituo cha polisi cha Runyenjes, familia hiyo wakiagizwa kutafuta amri ya mahakama kufukua mwili huo, kwani sharti taratibu za kisheria zifuatwe.
Tumewaambia waende kwa police station waweze kuripoti, na baada ya hapo waende kotini wapate court order ndio tuweze kutoa huo mwili ili urudishwe hospitalini ama kwa mochari, ndio sasa waweze kuzika jamaa yao.
Msemaji wa familia hiyo Daniel Nyaga alielezea kwamba usimamizi wa hospitali hiyo umekubali kusimamia malipo ya shughuli nzima mahakamani pamoja na ufukuaji. Aidha, familia hiyo haikufaulu kupata amri ya ufukuaji kutoka mahakama ya Runyenjes na sasa wanaililia mahakama kuu ya Embu kuwasaidia. Ian Keitani, Look Up TV.
Tukisonga mbele ni kwamba baraza la magavana laomba wakandarasi kuzidi kusubiri malipo baada ya idara ya hazina ya kitaifa kuchelewesha mgao wa pesa za kaunti. Magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo la magavana Anne Waiguru wamehakiki kutilia mkazo ulipaji wa mishahara na uwekezaji katika sekta ya afya.
Suala la kuchelewa kwa mgao wa kaunti lilikithiri katika mkutano wa baraza la magavana na manaibu wao. Mwenyekiti wa baraza hilo Gavana Anne Waiguru akiomba wakandarasi wa kaunti kuzidi kusubiri malipo yao kwani idara ya hazina bado haijatoa mgao wa kaunti.
Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tukiendelea na uhusiano ambao tuko nao na serikali ambao ni wa kuongea, wa negotiation, counties zitapata pesa zile zilizo zetu, kwa sababu pesa zimekaa kwa national government.
Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati alilalamikia hali ya serikali ya kaunti kutoweza kufanya kazi kikamilifu iliyochangiwa na uhaba wa pesa katika kaunti. Zaidi, Gavana Arati hakupendezwa na hali ya wafanyakazi wa kaunti kutopokea mishahara yao tangu mwezi Septemba.
Some counties here, they have pending bills close to 5-6 billion. And the requirement from the Treasury is that you should pay the pending bills first, which cannot, it cannot be untenable. You pay, you cannot run any, including even paying salaries of the current employees of the county. That's a big issue.
Huku hayo yakiendelea, magavana wameunda jopo kazi litakalochunguza wafanyakazi hewa na utumizi wa pesa kwa ujumla.
The law requires that when every government takes place, one of the things we do is to do an audit of the pending bills so that we isolate the legit and the illegit pending bills. So, for example, in Kericho, we've already moved forward and we have come up with a team to look into the pending bills question, be able to isolate what is genuine and what is not genuine.
Mdeu Ndalana, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba shule 28 za msingi na sekondari katika kaunti ya Bungoma zimenufaika baada ya kupata msaada wa vitabu kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii kwa ushirikiano na mradi wa African Library. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Chuo Kikuu cha Kibabii kimeungana na mradi wa African Library huko Bungoma na kuzipa shule za msingi na sekondari vitabu. Makamu chansela wa chuo hicho Profesa Odeo Ipara amesisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuwasaidia wanafunzi katika shule hizo kuboresha uwezo wao wa kusoma, akisisitiza kuwa majanga kama vile kujitia kitanzi yatapungua.
We are doing this as part of our community service responsibility and also as a way of meeting the Sustainable Development Goals, particularly with regard to education and dissemination of knowledge. It's very common and saddening to hear about students in secondary school committing suicide. Why should this happen?
Baadhi ya walimu kutoka shule zilizonufaika na mradi huo wametoa shukrani zao na kusema kuwa mradi huo utakuwa wa manufaa kwa wanafunzi.
I want to take this opportunity to thank Kibabii University for the efforts they put in to ensure that primary schools get storybooks. This will enhance the reading culture in our schools, which will help the children perfect in languages.
We say thank you. Let's keep up and try to improve our illiteracy in our communities.
Wametupatia fursa hii kutupea vitabu tuende tukusaidie wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, at least waweze kusoma. Najua kumekuwa na changamoto kwa upande wa masomo, hawakuwa na vitabu, lakini tunajua kwa kupitia kwa hii project wanafunzi wetu watafanya vizuri katika masomo yao.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa dini wameirai serikali kushirikiana na wataalamu kwa madhumuni ya kufanya utafiti kabambe kabla ya uzinduzi na kuidhinishwa kwa matumizi ya GMO nchini. Viongozi wanaitaka serikali kufanya kazi na upinzani ili kukubaliana na janga ama ili kukabiliana na janga la njaa nchini.
GMO ni katika mambo ya chakula, lakini kidogo ni kama kwamba lazima utafiti uweze kufanywa na uhakikisho ya kwamba hakuna madhara baadaye. Unajua, kwa sasa inaweza kuonekana ya kwamba ndio tunapata mazao, tunaweza kupata chakula, lakini ikiwa kuna utafiti wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba katika miaka ijayo, kwa mfano hizi mbegu ambazo za GMO zinapandwa zinaweza kuzaa matunda mema sasa, lakini baada ya miaka 5 pengine huo udongo sio mzuri, pengine umeathirika na haya mambo ya kisayansi ambayo yametengenezwa. So tungependa ya kwamba watafiti, wanasayansi, wataalamu wa mambo ya kilimo waweze kushirikiana pamoja na hiyo serikali kabla ya kuzindua haya mambo ya GMO na kuona ya kwamba hatutakuwa na madhara ya baadaye ambayo hakuna mtu atatusaidia. Serikali mpya ambayo imechaguliwa ina kibarua, ina kazi ya kuona ya kwamba hakuna Mkenya anakufa, kazi ya kuona ya kwamba kuna mikakati inawekwa ya kutosha kabambe ya kuwasaidia hawa Wakenya wasije wakaangamia, kazi ya kuona ya kwamba uchumi umefufuliwa ikiwa ulikuwa umedidimia. Kwa hivyo hamna wakati wa kurushiana maneno au kutupiana matusi, ni wakati wa kufanya kazi pamoja, upinzani, serikali, kuangalia yale na kuangazia yale masuala ambayo ni muhimu kwa Wakenya. Miaka 5 ni michache sana.
Na kampuni zinazozalisha chumvi katika kaunti ya Kilifi zimepanga ama zimepinga viwango vya juu vya ushuru vinavyowekewa na serikali, jambo ambalo limepelekea kampuni hizo kufanya kazi kwa gharama ya juu ya uzalishi. Wakuu wa kampuni hizo sasa wanairai serikali kuweka mikakati kabambe ili kuweza kushusha gharama ya uzalishaji. Tupate taarifa hiyo.
We are looking at a production which is meeting the demand, but we have also to look at the population increase in all these other countries. So there's always a need to expand because the production, the consumption is also increasing. The population density, the population of our East African neighbors also is increasing. So we are always having an amount of salt which we have to produce every year. That's why we are always in the process of expanding our salt works so that we can produce enough to export. The challenges here are like we have some pockets of land which are still in the hands of some squatters, which we are, of course, we are in the process of trying to negotiate with them, compensating. Our policy normally is to engage people, talk to them, compensate them, then we pay them, then we do the developments. The other factor will be coming like we are also boggled in some situations where some other government departments are demanding so much taxes, like water and resource management or these people, they're demanding so much taxes that if you put it into our cost of production, it will make this salt more expensive. It will mean it will be more, it will not be able to meet the common man is able to buy it. So some of the other people, they don't understand the problems that we're facing.
Tukisonga mbele ni kwamba chuo kikuu cha Embu kimesherehekea maadhimisho ya miaka 6 baada ya kupata hati mnamo mwaka 2016. Chuo hicho kimejivunia kufanya vyema kukiwemo kuibuka nafasi ya 6 katika vyuo vikuu 51 nchini Kenya kwa utafiti wa kisayansi katika safu ya kisayansi ya Alpa Doja. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Profesa Chancellor wa chuo hicho Daniel Mugendi amebainisha kuwa chuo hicho kimewekeza kwa kiasi kikubwa katika elimu ili kuimarisha pato la utafiti wa wafanyakazi wa taaluma licha ya kukumbana changamoto tangu kukabidhiwa kwa hati miaka 6 iliyopita.
It gives me Great pleasure to join the university community and our stakeholders to celebrate our 6th anniversary since the award of charter to University of Embu. It is always a pleasure to have such a gathering here to celebrate the birthday of a distinguished institution like the University of Embu. I want to congratulate the University of Embu family and all our stakeholders from being part and parcel of what has been outstanding 6 years journey of exceptional transformation from a small constituent college with 123 students to a fully fledged university today with 11,717 students. The University of Embu is clearly an institution that cherishes quality and excellence, as evidenced by the rapid development and top rankings that we have enjoyed over the last few years of existence. These are shining examples of great work that we all are very proud of every time we mark the Charter Award anniversary. Today, we are not only celebrating the growth and development of the university in all spheres, we are also celebrating the success of our students and our alumni wherever they are.
The fact that the days when customers had no choice on many things, many products, institutions to go and study, and so on and so forth, are long gone. During our days, when you are given a space in the university, that was it. It was the only university. So you either go to the University of Nairobi or go to the University of Nairobi. You had no choice on which other university you go to. But nowadays, the choices have become very many.
Whatever our vision is, and continue transforming. Thank you. Thank you very much.
Namna kwa taarifa hiyo basi tunachukua mapumziko kidogo, tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experienced, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Born a man, the society bestows tough responsibilities upon you.
Lazima uwe mtu wa bidii. Ukija kuoa lazima uwe ni provider.
If you're not able to provide, that's a challenge. It takes a toll on a man.
It takes someone who is strong enough to face it.
This is Born a Man.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya taarifa kutoka mashinani.
Ukosefu wa kazi baada ya wanafunzi kupita masomo ya anuai ni jambo la kawaida nchini. Hata hivyo, washikadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji kutoka nchini Korea wamekutana kujadili mbinu mwafaka za kuwafaidi wahusika kuwajibika kazini. Taarifa hii ni nyinginezo kwenye mseto wa kaunti.
Kundi hilo la washikadau wa elimu likiongozwa na Profesa Kim Duk kutoka Korea Kusini limeandaa kongamano la siku 5 hapa jijini Nairobi pamoja na washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Kakamega ili kutilia maanani jinsi elimu ya anuai inavyoendeshwa na jinsi itakavyowanufaisha wengi.
The TVET institutions can find the real demands of the company, real competency of the workers of the companies, okay? And then by using this job analysis result, they can develop their own training curriculum. By using this training curriculum, the training institutions can teach the trainees real competency of the workers in industries.
To improve access of women and young people or youths to the TVET institutions, and also to improve the effectiveness of the TVET sector in Kenya.
Kwengineko, katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupunguza hatari za majanga, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameapa kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga Kakamega na nchini kwa ujumla. Barasa aidha amehakiki haja ya kubuni mbinu na zaidi ushirikiano wa mashirika katika kukabiliana na majanga mbalimbali.
Being the only equatorial rainforest in Kenya, so it's important that we conserve our forest. And what we are doing is to partner with UNDP and other stakeholders who are social actors to conserve our forest by doing a lot of fencing.
To complement the efforts of the government. So everything that the governor has said, Kenya Red Cross is coming in to work together, looking at what are the priorities of the government, and then we support.
Katika hafla ya kuunganisha watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega, mwenyekiti wa muungano wa kudhibiti tumbaku Joel Gitali akashifu matumizi ya mihadarati ambayo yamechangia ongezeko la shida za kiakili, huku akiwaonya wanaokiuka sheria za uvutaji. Gitali alihamasisha ushirikiano wa serikali na washikadau mbalimbali katika kuelimisha umma kuhusu athari za matumizi ya mihadarati.
Tunagusia yale mengine ikiwa ni matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe. Ni vitu ambavyo mara nyingi tunasahau ya kwamba kuna wenzetu ambao tunapozungumza hawasikii. Kwa hivyo tunawafikia ili nao pia wapate kusikia.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Naam, na kwenye makala ya maisha vitongojini wiki hii, Samia Dika anaangazia juhudi za washikadau wa elimu katika vitongoji duni katika kitongoji cha Mathare wanapohusika kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu pasi ya kujali ubovu wa miundo misingi.
Mitaa ya vitongoji nchini Kenya na kwenye mataifa mengine yamesalia kuendeshwa na makundi ya wahalifu. Licha ya hilo, shule ya Bricklayers iliyopo katika kitovu cha mtaa wa Mathare inaendelea kujizatiti kubadili mtazamo huo.
Na sasa tukaanzisha shule tukiwa na Shepherd approach ili tuweze mbali na kuwafundisha neno la Mungu, pia tunaweza kuwafundisha ili wapate elimu ya kawaida, lakini pia wawe wameelimika kwa mambo yanayohusiana na Mungu ili hata wajaposoma wasiwe watu ambao wamepotoka.
Upungufu mkubwa wa shule na mazingira bora umekuwa vikwazo kwa walimu na wanafunzi.
Ukiangalia unaona kama rooms zetu are not children friendly, child friendly. Ukiangalia vile classes ziko, the space is not enough. Alafu pia au well wishers wakiingia, kama kuna mwenye anaweza kuwa na roho ya kutusaidia, kuna wanaweza tusaidia kununua another space ili to expand nini ma classes. Ile kitu tunapea walimu wenye wako, siwezi sema ni it's not salary, it's just a token of appreciation.
Richard Olare anasema kuwa shule yake yenye miaka 24 na wanafunzi zaidi ya 350 inakumbwa na changamoto za mazingira, jamii na uchumi.
We actually are people that were Now bent on bettering the lives and bringing people out of the quagmire, out of that kind of scenario where they are like hopeless, where they get into pity, I mean, self-pity, and sometimes they make a pity party, feeling rejected, disenchanted, and some people are disgruntled by life. They feel they cannot continue.
Karen Adina, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule binafsi ya Bricklayers, amefaidika maradufu na mchipuko wa shule nyingi binafsi mtaani Mathare.
I have come to this school when I am standard 7, term 2. I came here that I didn't know how to write well, but Mr. Richard helped me how to write well. Now I know how to write some, to read many things. I thank God so that can bless him for everything he have done for me.
Thank you. Kwa miaka 24, Richard Olare bado ana matumaini ya kuboresha elimu inayotolewa kwa wanafunzi wa mtaa wa Mathare kupitia makundi ya misaada.
So when well-wishers come in and we are able to get the academic infrastructure in place and our physical infrastructure in place to be able to get like the textbooks, the instructional materials, it will be so easy to be able to focus on a child, because our main focus is always on a child, and that now actually brings all these children to school.
Tunakutana na Kim Magofa, mhisani aliyepata msukumo kutoka kwa mumewe aliyekulia huko Mathare na kufaulu.
Okay, in the Netherlands yearly I hosted children from Mathare. They went to a trip to Norway. It was a football team. And in the Netherlands, one week we did activities with them. I was a host family. So that's how I came in contact with children from slums area here, Mathare. That was with one boy I had in my house. The connection was very strong. And through him, I felt like, okay, I want to be there. I need to go there and to experience his life. He was that time 14 years old and he never been to school. So we came in contact with him. We got to learn the family, the situation. Now he's on medication, and we were looking for a school, a special school in this case for him, who is making him now learning to take care of himself.
Lakini wengi wangeuliza jinsi ya kupata usaidizi kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuboresha elimu ndani ya maeneo yao.
Even the team I'm working with, let me say 95% is still living here in Mathare. So we have so many contacts about schools, and mostly they are the one who contact each other. Is that we can change the future for the people here. We just help them to push them to taking care of themselves, to taking care of maybe starting our own business. We hope to build our center here with our own school, where we train people to start businesses.
Sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa asilimia 32.4 ya wakazi wa Mathare walikuwa shuleni na asilimia 41.1 yao wakiwa angalau wamekamilisha shule, huku asilimia 19 ikiwakilisha sehemu ya idadi ya watu ambao waliondoka bila kumaliza shule. Asilimia 6.4 ya idadi ya watu kwenye mtaa wa Mathare wenye umri wa miaka 3 kwenda juu wanasemekana kuwa hawajawahi kuhudhuria shule. Kuchipuka kwa shule nyingi za kibinafsi ndani ya mitaa ya mabanda haikusudii tu kutoa mafunzo miongoni mwa kizazi kijacho, bali pia kuwashughulisha ili waepuke shughuli za uhalifu.
Namna kwa taarifa hiyo ya Sami Adika, sasa tunafika mwisho wa taarifa kutoka mashinani, lakini usisahau kwamba saa 12:30 tutakupatia taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Lookuptv, na pengine kuna mengi ambayo yanaendelea kuchipuka katika siku ya leo katika mitandao yetu ya kijamii, utaipata hayo yote ili kwamba uweze kumakinika. Nimekuwa wako Lamech Aungo, tukutane tena wakati mwingine.